Mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Jacqueline Lauo mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Ngaramtoni mkoani Arusha, amedai kuwa amejeruhiwa kwa kumwagiwa kimiminika kikali sehemu mbalimbali za mwili wake akiwa kwenye usafiri wa pikipiki akitokea kazini kwake mkoani humo. Mwanamke huyo akizungumza na vyombo vya habari akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ameeleza kuwa mnamo Juni 6 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 usiku akiwa kwenye usafiri huo, watu wasiojulikana walijitokeza ghafla na kumwagia kimiminika kikali na kumharibu zaidi sehemu ya mapajani na usoni. Aidha, baada ya Jacqueline kuzungumza kwa sekunde 29 juu ya mkasa wake, uongozi wa hospitali hiyo licha ya kuwa na taarifa ya uwepo wa waandishi wa habari katika chumba cha VIP alipolazwa mwanamke huyo, uliingia ghafla na kutaka mahojiano hayo yasitishwe haraka kwa madai ni maelekezo ya afisa mmoja wa jeshi la polisi aliyemleta mahali hapo. Hata hivyo, punde baada ya agizo hilo, waandishi wa habari wakiwa wanaondoka katika eneo hilo walikutana na afisa huyo kwenye korido karibu na chumba hicho, na waandishi wa habari walipomhoji juu ya agizo hilo alidai kuwa hahusiki nalo, hali iliyopelekea sintofahamu kwa waandishi hao hadi kuondoka. Kadhalika, mwandishi wetu hakuishia hapo, amemtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo, ambapo katika mahojiano naye amekiri kuwepo kwa tukio hilo na kusema ya kuwa kuna watu kadhaa wanashikiliwa na jeshi hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Naitwa Jacqueline Lauo,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Ngaramtoni Redio.
Okay, nini kilitokea na ilikuwa lini?
Kwa tarehe 6 mwezi wa 6 saa 2:30 nimetoka kazini. Nikiwa kwenye toyo, kuna watu walikuja ambao siwafahamu, walikanimwagia tindikali.
Tuliwasiliana na polisi Gwakisa mwenyewe.
Ndio.
Amesema hamjapata kibali. Na Gwakisa mwenyewe ndo alimleta huko tafadhali. Una namba ya Gwakisa au ni wapi?
Sasa hivi tumefika hapa.
Au wazungu au katazo lilitoka kuanzia jana.
Hapana, mimi nilikuwa nafuatilia of course hata mwenyewe nilikuwa.
Kuna taarifa ya binti moja kumwagiwa maji ambayo tunadhani aidha ni ya betri au nini. Mpaka sasa hivi bado tunaendelea na matibabu, lakini pia kuna watu kadhaa tulikuwa tumewashikilia kwa ajili ya kuwahoji, lakini pia tunashirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwa ajili ya hatua zaidi, wakati bado tunaendelea na uchunguzi wa shauri hili, ingawa kuna watu kadhaa tumewashikilia kwa kuwahoji.
Ndio.